Nibadilishie ratiba, niende pale pale aliposemea kesho yake. Nikaenda pale pale aliposemea. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, ni kweli nilikuwa nimempeleka polisi. Si lazima nikajitetee kwa nini nilimpeleka polisi. Na ndugu zangu, wakati mnapoachana mke na mume mkiachana, kuna heka heka nyingi, ni za kawaida, ni za kawaida. Sasa mimi ilitokea mwenzangu ameniacha, kumbe alikuwa bado anani penda penda. Akanikuta napiga pasi ili nikimbie kwenda wapi? Kanisani. Akaichukua ile pasi kama ilivyo, akaibandika mgongoni, ikaondoka na nyama yote. Mheshimiwa Spika na wabunge wote wanawake kwa wanaume mliopo hapa, nitaenda wapi? Nikakimbilia polisi, nikapewa PF3, ndio nikaenda kutibiwa Muhimbili. Kwa hiyo sasa nirudi kuwaeleza wananchi kwenye ule mkutano kwamba ni kweli nilimpeleka polisi, sababu ni hiyo. Ilibidi lazima nikafungua vifungo vyote polepole, nikawaonyesha ule mgongo ulivyo. Wananchi wanaume kwa wanawake wakaona ile pasi, manake ni alama kubwa. Imebidi Spika niseme hili neno ili serikali muone umuhimu, serikali muone umuhimu wa huu unyanyasaji wa ukatili, unyanyasaji wa kijinsia. Lishie ratiba, niende pale pale aliposemea kesho yake. Nikaenda pale pale aliposemea. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, ni kweli nilikuwa nimempeleka polisi. Si lazima nikajitetee kwa nini nilimpeleka polisi. Na ndugu zangu, wakati mnapoachana mke na mume mkiachana, kuna heka heka nyingi, ni za kawaida, ni za kawaida. Sasa mimi ilitokea mwenzangu ameniacha, kumbe alikuwa bado anani penda penda. Akanikuta napiga pasi ili nikimbie kwenda wapi? Kanisani. Akaichukua ile pasi kama ilivyo, akaibandika mgongoni, ikaondoka na nyama yote. Mheshimiwa Spika na wabunge wote wanawake kwa wanaume mliopo hapa, nitaenda wapi? Nikakimbilia polisi, nikapewa PF3, ndio nikaenda kutibiwa Muhimbili. Kwa hiyo sasa nirudi kuwaeleza wananchi kwenye ule mkutano kwamba ni kweli nilimpeleka polisi, sababu ni hiyo. Ilibidi lazima nikafungua vifungo vyote polepole, nikawaonyesha ule mgongo ulivyo. Wananchi wanaume kwa wanawake wakaona ile pasi, manake ni alama kubwa. Imebidi Spika niseme hili neno ili serikali muone umuhimu, serikali muone umuhimu wa huu unyanyasaji wa ukatili, unyanyasaji wa kijinsia.